Mungu atusaidie sana. Lakini tunajifunza katika Agano Jipya ambalo Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Soma ile Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 unapata kuelewa kwamba Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Na Mungu ananena kwa habari ya kupata mtu ambaye anaweza kusimama kwa nafasi kama kuhani na mfalme, ili ya Mungu yaimarike katika maisha ya watu, ili watu wamjue Mungu wao, watu waenende katika njia ambazo zinapendeza Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Kwa maana moja nyingine ni huduma ya upatanisho. Kwa anahitaji mtu anaweza kusimama kwenye huduma ya kupatanisha watu na Mungu wao. Watu ambao wamekosea Mungu wafike mahali wapatane na Mungu wao. Watu ambao wako nje wanaenda kinyume na kusudi la Mungu, wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ifike mahali watoke kwenye kwenda hivyo kinyume na mapenzi ya Mungu, waanze kuenenda kwa kadri ya mapenzi ya Mungu mwenyewe. Na hiyo ni kazi ya kuhani. Apatikane mtu ambaye anaweza kusimama akawa katikati na kuweza kupatanisha watu na Mungu wao. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa tunaenda kujifunza jinsi ambavyo tumepata neema ya kuwa wafalme na makuhani wa Mungu wetu, ili kwamba ifike mahali ya Mungu yaimarike maishani mwa watu. Baada ya kuishi kwenye uovu, tusimame kwa zamu kusema hapana, huo si mpango wa Mungu, watu waishi katika uovu. Huo si mpango wa Mungu, watu wamkosee Mungu. Tupige kelele, tusimame kwa zamu kama makuhani na ukisha kwamba yale ambayo yako ndani ya moyo wa Mungu yanaimbika na imarika katika maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo rafiki, nikuombe uwe tayari na hasa kujifunza, lakini kukubali kile ambacho neno la Mungu linanena juu ya maisha yako, ili kwamba kiwe sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na huko ndiko kuwa na busara, kuwa na hekima. Unalisikia neno la Bwana alafu unalipokea, unaliweka moyoni mwako na unaliruhusu hilo neno la Bwana lianze kutenda kazi katika maisha yako, likuendeshe ili uenende katika mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Usishindane na neno la Bwana, bali ukubali neno la Bwana liwe sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Sema amen. Kwa hiyo tutajifunza hapa na tutasoma andiko kutoka kitabu cha Ezekiel sura 22, tutasoma na mstari wa 30. Tutaona jinsi ambavyo Mungu alimwita huyu Ezekiel akasimama kwa nafasi kama kuhani, lakini pia alikuwa ni nabii. Na tunaona jinsi ambavyo Mungu alimtumia kukemea uovu, kunena kwa habari ya uasi wa Israeli, taifa la Mungu ambao waliishi na kumwasi Mungu, wakatenda machukizo mbele za Mungu, jambo ambalo halikufurahisha Mungu. Na kwa sababu Mungu siku zote ana sifa ya upendo, anapenda watu, hakuacha. Tunamwona nabii Ezekiel anatumwa ili atoe unabii na watu wakapata kujua yale ambayo yako ndani ya moyo wa Mungu, na wakapata kumgeukia Mungu wao, wakaacha uovu, waache uasi, wakaishi kwa kadri ambavyo Mungu anakusudia. Kwa hiyo tutasoma hiki kitabu cha Ezekiel. Ni kitabu ambacho kinaeleza unabii juu ya taifa la Israeli, na hasa ni majira baada ya Wayahudi hao, Waisraeli hao kutekwa na kupelekwa uhamishoni Babeli. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunamwona Nabii Ezekiel kwanza miaka yake 25 ya kwanza alisimama kama kuhani pale Yerusalemu, na alipata kujifunza habari za ukuhani, na Mungu alimwandaa kwa ajili ya ukuhani. Lakini miaka 5 baada ya kuingia uhamishoni, baada ya kutekwa pamoja na wenzake kupelekwa Babeli, tunaona Mungu akamwita asimame kwa zamu kama nabii, apate kueleza yale ambayo ni chukizo mbele za Mungu, apate kuonya, apate kukaribia, lakini pia apate kueleza kile ambacho kimo ndani ya moyo wa Mungu, ili kwamba watu hawa waache uovu, waache uasi, wamgeukie Mungu wao. Bwana asifiwe. Sema amen. Mungu atusaidie sana. Tujifunza katika Agano la Kale kwamba kama nilivyotoka kusema kwamba kuhani walikuwa ni maalum, lakini tunajifunza pia katika Agano Jipya Kwamba Yesu Kristo alichinjwa, wakapatikana makuhani wengi ambao ni mimi na wewe tuliokubali kupokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na maandiko yanasema ametufanya kwa ufalme na makuhani, na juu ya nchi tunamiliki. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapata kujifunza hasa jinsi ambavyo kuhani anapaswa kusimama, anapaswa kufanya kazi na wajibu wake hasa mkubwa. Sema amen. Sema amina. Na wishi kubwa ya Mungu, kusudi kubwa la Mungu ni wewe mtoto wa Mungu kusimama kwa zamu, kutambua nafasi yako na kutumika kwa nafasi yako kama kuhani na mfalme. Ndio maana halisi ya ujumbe huu, kutambua na kuwa tayari kutumika kama kuhani, kutumika kama mfalme kwa Mungu wako. Usienende, usiishi kama mtu tu wa kawaida, just a mere person, a carnal man, no. Lakini utambue kwamba nafasi yako, kwa nini Yesu Kristo alichinjwa, ni wewe, ni mimi, tusimame kwenye nafasi ya kikuhani na mfalme, ili kwamba ya Mungu yaimarike katika maisha, ya shetani yapate kushindwa. Sema amen. Kwa hapo tunajifunza mambo mawili pia. Tunajifunza kwa habari ya ukuhani ambao ni utumishi mbele za Bwana, lakini pia tunajifunza juu ya ufalme kwamba ni ile mamlaka ambayo iko ndani ya Kristo Yesu, ambayo tumepewa kama wana wa ufalme kusimama kama ufalme na makuhani. Kwa kuna mambo mawili ambayo yanaambatana hiyo, utumishi mbele za Mungu wetu, lakini pia kutembea katika mamlaka kwa mfalme. Unaweza kumpigia Bwana makofi mengi kabisa. Mungu atusaidie sana, ili kwamba rafiki, usipitwe, lakini uwe tayari kujifunza. Maana kwa utayari wa kujifunza ndipo hapo ambapo utaelewa jinsi ya kusimama kama kuhani, jinsi ya kusimama kama mfalme kwa Mungu wako. Mungu atusaidie sana. Naomba tusome hapo Ezekiel 22 mstari 30.
Tusoma Ezekieli 22 mstari wa 30. Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Amen.
Bwana asifiwe sana. Haya ni majira ambayo kulikuwa na uharibifu mkubwa, kulikuwa na uasi mkubwa katika wana wa Mungu Israeli. Na tunaona Mungu alipoangalia akatafuta ni nani ambaye anaweza kasimama kwa zamu ili angalau kuwa mpatanishi wa watu na Mungu wao, ili angalau afike mahali asimame na kukemea huo uovu. Lakini tunasema Bwana hakupata. Maana yake nini? Taifa la Israeli lilikuwa kwenye uasi mkubwa, kwenye uovu mkubwa, ulikuwa ni chukizo mbele za Mungu kwa kiwango cha hali ya juu sana. Hata walikuwa viongozi wa kusimama kwa zamu kama viongozi, matokeo yake walijivuta katika uasi na uovu. Hawakusimama kwa zamu kusimama na kuweza kuelimisha watu wao na kuvieleza kwa watu wao, na matokeo yake uovu ukawa umekuwa ni mkubwa mbele za Mungu. Na Mungu alipotizama akauona ule uovu, na kwa sababu pia Mungu anawapenda hakukaa kimya. Ndio maana ya kumsimamisha nabii Ezekiel katika majira hayo, ili aweze kutoa huo unabii, kile ambacho kimo ndani ya Mungu kwa jinsi ambavyo watu wanaendelea katika uovu huo na kueleza kwa ni chukizo kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Kwa Ezekiel anatambulika hasa maana yake kwamba Ezekiel maana yake hasa ni Bwana anatia nguvu. Bwana anatia nini? Nguvu. Maana yake hata mahali ambapo watu wako katika hali ya kuzimia, wako katika hali mbovu, hali isiyofaa, lakini Bwana ana uwezo wa kuwatia nguvu. Bwana ana uwezo wa kusimamisha taifa lake. Bwana ana uwezo wa kubadili asiyeweza akapata kuweza.
Na akamsimamisha katika kipindi hicho kigumu cha uasi na uovu kwa lengo kubwa, mambo mawili makuu. La kwanza, kuwafanya taifa la Israeli watambue kwamba uovu wao umejulikana mbele za Mungu na uovu wao unaambatana na hukumu kwa jinsi ambavyo wamekosea Mungu. Na panapotajwa hukumu, maana yake ni adhabu. Lakini Mungu alimwinua Ezekiel ili wa taifa la Israeli wapate kujua kwamba kwa uovu wao hukumu iko mbele yao. Right, wafike mahali waamini wa unabii na uweze kumgeukia Mungu wao ili wawe mbali na hiyo hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Kwa nabii Ezekiel alisimama kama nabii na akaeleza haya kwamba Mungu anatizama ni nani asimame kama kuhani, nani asimame kupatanisha watu hawa, nani asimame kueleza kweli ya Mungu, nani asimame kukemea uovu, nani asimame kutoa angalisho kwa uovu unaoendelea. Maana anasema hakuona, anatafuta mtu wa kuona. Ni kiwango cha juu sana cha uovu kiasi kwamba Mungu anaangalia, haoni nani asimame kwa zamu ili apate kusimama kama kuhani, apate kusimama katika mamlaka ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Mungu katika Agano la Kale alikuwa akitumia makuhani kwa ajili ya kusimama kati ya Mungu na watu ili wapate kujua yale ya Mungu na kuelekeza yale ya Mungu, ili watu hawa waweze kuendana na kile ambacho Mungu anakusudia. Makuhani hawa, Bwana asifiwe. Na walikuwa ni watu maalum kwa ajili ya kuwepo kwenye mimbari ya Bwana, kwenye madhabahu ya Bwana, wakitenda kazi za kiutukufu kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Walikuwa ni watu maalum kwa ajili ya kutenda mambo matukufu kwa ajili ya Mungu na watu wake. Maana yake nini? Pia walikuwa ni wapatanishi, bado ni huduma ile ile ya upatanisho, kwamba Mungu anahitaji mtu ambaye akasimama kati ya huyu aliye mwovu aliyemkosea Mungu, ili kwamba kwa kusimama kwake apige kelele kwamba no, nachokifanya ni chukizo mbele za Mungu, kwamba no, kuna hukumu mbele yako, kwamba no, unapoendelea mwisho wake ni matatizo, mwisho wake ni hukumu. Sema amen. Ndivyo ambavyo pia tunajifunza kwamba majira fulani Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Mungu akasikia mateso wana wa Israeli majira waliokuwa Misri wakati huo, na akamwinua Musa pia, anamuinua ili asimame awe katikati, kwa maana ya Mungu na watu wake. Kwa nini awe katikati? Yale ya Mungu aweze kusimama, ya adui shetani apate kushindwa. Kwa tunajifunza kwamba kuhani ni mtu ambaye amechaguliwa, ameteuliwa na Mungu na amepakwa mafuta na Mungu na ameitwa na Mungu asimame kwa kusudi la Mungu mwenyewe, ili taifa lake, watu wake wapate kupona, wapate kujua kweli, wapate kuenenda kwa kadri ya mapenzi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa utagundua kwamba makuhani walikuwa watu muhimu sana katika Agano la Kale, lakini hata katika Agano Jipya ni muhimu sana, kwa sababu ndio wanaosimama katikati ili kukemea, ili kueleza kweli ya Mungu, ili watu wasipotee, ili watu wasiangamie, ili watu wawe mbali na machukizo ya Mungu, lakini wamwishie Mungu wao. Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi mengi. Kwa tunaona jinsi ambavyo Mungu anatafuta mtu ili asimame kwa zamu mahali palipoharibika, mahali ambapo boma limebomoka, mahali ambapo ukuta umeanguka, kwa maana kujenga upya ili ukuta uimarike, kwa maana kujenga upya ili boma liweze kusimama. Nani ambaye yuko tayari kusimama kwa zamu ili kujenga boma lililoharibika, ili kujenga ukuta? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba naye ni fulani, lakini wanaoguswa katika Agano Jipya ambalo kuhani mkuu ni Yesu Kristo mwenyewe, ambao tunaamini kwamba Yesu Kristo alichinjwa akatufanya kwa ufalme na makuhani, na Juu ya nchi tunamiliki, tunatawala. Lazima tuamini kwamba tulikusudiwa tusimame kama makuhani wa ufalme, ili yale ya Mungu yaumbike maishani mwa watu. Watu ambao wanapotea, watu ambao wanakuangamia, lakini wamjue Mungu wa kweli na uamini Mungu wa kweli na uabudu Mungu wa kweli. Unaamini ni miongoni mwa hao makuhani walioandaliwa, mpigie Yesu makofi mengi. Bwana asifiwe sana. Piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa tunaona jinsi kwa majira hayo ya uovu wa Israeli, Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza kusimama kwa zamu ili kukemea, kueleza kweli ya Mungu, ili taifa lake lipate kupona, lisiende na uasi, lisiende na uovu. Na ndio maana hasa ya kumtuma Nabii Ezekiel ili asimame kwa zamu kwa majira hayo. Yesu asifiwe sana. Na Ezekiel alifanya hivyo, alisimama kama nabii na akaeleza juu ya uovu, akaeleza juu ya uasi, akaeleza juu ya machukizo ambayo taifa la Israeli walikuwa wakiendelea katika uovu huu. Baada ya kumwamini Mungu na kumwishia Mungu wao, wakafika mahali wakaingia kwenye uovu na uasi. Sema amen. Mungu atusaidie sana, ifike mahali tumaanishe kusimama katika nafasi hizi tulizoitiwa kama wafalme na makuhani, ili kwamba ya Mungu aweze kwenda kuumbika katika maisha ya watu, ili Mungu akaende kuona uwepo wa utukufu wake ukiimarika katika maisha ya watu, ili Mungu akaende kuona jina lake likitukuzwa na si vinginevyo, jina lake likiinuliwa na si vinginevyo. Na hiyo ndio nafasi ambayo Mungu ametuitia, kwa jinsi tunavyosimama, kwa jinsi tunavyoenenda, kwa jinsi tunavyoishi, kwa jinsi ambavyo maisha yetu yanaashiria, ifike mahali watu wakamjue Mungu wa kweli na wakamwamini Mungu wa kweli. Watu wakajifunza kweli, wakamwone Mungu ndani mwetu. Watu wakajifunza kweli, wakapata badiliko kwa jinsi ambavyo tuko tunamtambulisha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mengi. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Mungu atusaidie sana. Kwa tunajifunza kutoka kwenye hiki kitabu cha Ezekiel juu ya nabii Ezekiel, jinsi ambavyo pia alikuwa ni kuhani, lakini pia majira ya kwanza Yerusalemu alikuwa ni kuhani, lakini baada ya kuingia uhamishoni, baada ya kupelekwa Babeli chini ya mfalme Nebukadneza, tunaona Mungu alimwita ili asimame pia kama nabii, ili aeleze kile ambacho kimo ndani ya moyo wa Mungu kwa taifa lake Israeli. Yesu asifiwe. Sema amen. Ndivyo ambavyo pia kwa majira ya leo, kwa jinsi ambavyo Mungu ametufanya kwa makuhani na wafalme kwa damu ya Yesu Kristo aliyomwaga pale msalabani, mtoto wa Mungu leo uamini kwamba Mungu amekufanya kwa kuhani na mfalme ni kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako, ukapewa hadhi ya kuwa kuhani na mfalme. Wishi ya Mungu, mpango wa Mungu ni wewe kusimama kwa zamu, kuishi kama kuhani na mfalme, kutembea kama kuhani na mfalme, kunena kama kuhani na mfalme, kusimama katika ofisi ya kikuhani na mfalme, ili kwamba utukufu wa Mungu adhihirike maishani mwako, watu wakamwone Mungu kupitia maisha yako, lakini watu wakapata kubadilika kutoka kwenye uovu, kutoka kwenye uasi, watu wakapata kumjua Mungu wao kweli, na hatimaye waweze kwenda kumwisha Mungu wao. Piga makofi mengi. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 10. Naomba usome pale. Soma hapo. Sura ya 2
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10,
wa 9 mpaka 10.
wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Amen.
Sema amen. Bwana asifiwe. Huko ndiko tulikotoka. Kwanza kwanza hatukuwa taifa, lakini tumepata neema kwa taifa. Taifa la Mungu, watu wa Mungu, watakatifu wa Bwana, wateule wa Mungu, Generation ni kizazi kiteule, milki ya Mungu, watu wa Mungu, watu wa nyumbani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani tulikuwa giza, lakini we are no longer in darkness. Hatuna tena nafasi ya kukaa gizani. Kwa nafasi ambayo Mungu ametupeleka, nafasi yetu ni kutembea nuruni na kuishi nuruni mwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Zamani ni kweli tulikuwa watu wa kawaida, tulikuwa watu wa kulialia, watu wa kuogopa, lakini Mungu mwenyewe kwa kupenda kwake mwenyewe akabadilisha historia ya maisha yetu. Wala tulikuwa waoga kwa habari ya nguvu za giza, na sasa si waoga tena. Tulikuwa tunaogopa wachawi, na sasa hatupaswi kuogopa wachawi tena. Tulikuwa tunatembea kwa kutambika na hirizi, na sasa hatuishi kwa hirizi wala hatutambiki tena. Kwa nini? Mungu ametupandisha kiwango, ametufanya kwa makuhani na wafalme, ametufanya kwa taifa teule lake, ametufanya kwa watu wa nyumbani kwa Mungu. Ametubadilishia historia kwamba tulikuwa watu wa kawaida, lakini sasa si watu wa kawaida. Tulikuwa ni watu wa giza, kwa maana tuliishi gizani, lakini sasa sisi si watu wa giza tena. Sisi ni watu wa nuruni kwa Mungu. Pigie Yesu makofi mengi. Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Rafiki, huna sababu ya kuogopa. Wewe ni uzao mteule katika jina la Yesu Kristo, ukuhani wa kifalme katika jina la Yesu Kristo, taifa takatifu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio nafasi yako mtoto wa Mungu. Kwa neno la Bwana leo, Mungu akupandishe uanze kuona jinsi ulivyo taifa teule, ulivyo milki ya Mungu, wako nyumbani kwa Mungu, na ujionee fahari kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mtu wa nyumbani kwa Mungu, kuwa kizazi kiteule. Piga makofi mengi kwa jina la Bwana. Sema amen. Mimi sina hofu wala siogopi tena, kwa sababu hofu haimo ndani mwangu tena, uoga haumo ndani mwangu tena. Ndivyo wewe pia mtoto wa Mungu unapaswa kuepuka hofu na uoga, kwa maana uoga unakupeleka mbali. Uoga ni dhambi, hofu ni dhambi. Ifike mahali kwa neno la Bwana leo, neno ujasiri, neno nguvu iumbike ndani mwako katika jina la Yesu Kristo. Uanze kuona kama wewe ni kuhani na utembee kama kuhani katika jina la Yesu Kristo. Uanze kuona kwamba unayo mamlaka, unazo nguvu za kumshinda adui shetani katika jina la Yesu Kristo. Badala ya kuwa chini ya kuonewa na shetani, uanze kuwa juu na kumkanyaga shetani. Sema amen. Na kazi zake zote na washirika wake wote, hayo mapepo, huo uangaji, majini, wachawi, uanze kutembea kwa ujasiri, ukikiri mamlaka ulionayo katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Huko ndiko ambako Mungu alitupeleka. Na anza kuishi kwa viwango hivyo vya kutembea kwenye level ya kikuhani na kifalme. Acha kutembea kama mtu tu wa kawaida, just a carnal man, a mere person, mtu ambaye hana lolote sana mbele wala nyuma, mtu wa mwilini. Hayo si maisha yako. Bwana amekupandisha na kukupandisha juu. Kama umepandishwa juu, ishi maisha kwa juu. Acha kutembea chini chini kama mtu wa kawaida. Jionee fahari kumbeba Yesu Kristo mwenye nguvu, mwenye uweza wote. Yeye ni kuhani mkuu. Sema amen. Na ametufanya kwa makuhani na juu ya nchi tunamiliki. Sema amen. Maana yake ni nini? Pia huna sababu ya kuogopa pepo. Umepewa mamlaka ya kukemea pepo. Sema amen. Kwa pepo si la kuogopa, ni la kukemewa. Kwamba katika jina la Yesu pepo ondoka. Ni amri, kutembea katika amri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huna haja ya kuogopa uchawi, huna haja ya kuogopa ushirikina, huna haja ya kuogopa uganga. Maana nasema hakuna uganga juu ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya Israeli, haupo. Lazima utembee kwa kuamini hivyo. Maana kadri mtu anavyo moyoni mwake ndivyo anavyokuwa. Ukianza kukiri amini kwa habari za uganga na nguvu za giza kwamba zinaweza juu yako, rafiki, maana yake unaweka kuwa mateka. Lakini lazima utembee kwa ukiri mamlaka ulionayo Kama kuhani na mfalme, kwa maana unao mamlaka kumshinda adui shetani, unao mamlaka kukemea pepo, unao mamlaka kuweka mikono juu ya wagonjwa na wakapata afya. Hiyo ni nafasi ya kikuhani. Sema amen. Nafasi ya kuhani na mfalme, unatumia nafasi ya kuutumishi kama yeye aliyetengwa kwa ajili ya kazi njema ya Bwana, lakini pia unatembea katika mamlaka ulionayo kama mtoto wa Mungu. Unafurahi kwa ajili ya ujumbe huu, piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Mungu anatarajia kuona shetani akiaibika mbele yako. Mungu anatarajia kuona ukiwa mshindi na zaidi ya washindi mbele ya nguvu za adui shetani. Bwana asifiwe. Yesu alishinda akasema, imekwisha, nimepewa mamlaka yote mbinguni, duniani, hata kuzimu. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Sema amen. Na kama unaamini kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, maana yake lazima uamini pia kwamba wewe umepewa neema ya nafasi ya kifalme kama tulimwamini Kristo alivyo mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ikupe nguvu pia ya kutembea katika nguvu na uwezo huu wa kifalme ili upate kushinda nguvu za adui shetani, lakini pia uweze kumwaibisha shetani kwa kukiri na kutembea katika hiyo nafasi ulionayo kama kuhani na mfalme. Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amen. Maana yake nini pia? Kama tukisimama kama maandiko yanavyosema, tukiamini neno lake, tukawatii kwa neno lake, maana yake shetani na washirika wake wote na kazi zake zote watapata kushindwa na kuanguka mbele yetu, kwa jinsi ambavyo tunatembea kwenye level hiyo mamlaka. Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amen. Rafiki, lazima uamini na uanze kuona hivyo moyoni mwako. Kwa sababu kama uamini na kuona hivyo moyoni mwako, utaendelea kuonewa na adui, utaendelea kuishi maisha ya mateka ya shetani, utaendelea kuishi maisha kuwa sio kwa nguvu. Lakini Mungu amekusudia kwa jinsi alivyokuokoa na kwa damu ya Bwana Yesu Kristo upande kiwango, utoke kwenye kuonewa, uanze kumpinga adui shetani, uanze kumkataa adui shetani, uanze kujipinga kazi zote za adui ibilisi, na kwa maana kwamba shetani atatii. Sema amen. Mpinge, mtiini Mungu, mpingeni ibilisi naye atakimbia. La kwanza ni kumtii Mungu, lakini pia yake mpinge adui shetani, na kwa kuamini kwamba atachanja mbuga, atakimbia. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa kama uko na mtii Mungu na ukampinga shetani, maana yake unamfanya shetani awe rafiki yako. Kuna faida gani kumfanya na shetani awe karibu yako? Kuna faida gani kumfanya shetani awe rafiki yako? Shetani, maandiko yanasema, ukisoma ile Yohana 10 kuanzia mstari wa 9 na kuendelea 9:10, unapata kuona jinsi ambavyo Yesu anasema wote mtangulia walikuwa ni wezi na wanyang'anyi, na kazi yao ni kuua, kazi yao ni kuchinja, kazi yao ni kuharibu. Yesu anasema, lakini mimi nilikuja ili wana uzima, tena uzima tele. Anasema mimi ni mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani huna nafasi ya kumpa nafasi maishani mwako. Alishindwa pale msalabani. Yesu akasema imekwisha. Mapepo yakashindwa, nguvu za zikashindwa, kazi za zikashindwa, shetani akashindwa pale msalabani. Na kwa kushindwa kwake sisi tumepona. Sema amen. Kwa kushindwa kwake sisi tumepona. Kwa jinsi ambavyo Yesu alimshinda shetani, maana anasema alimharibu shetani. Kwa jinsi alivyomharibu shetani, alivyomshinda shetani, sisi tumepona. Hakuna uganga juu yetu tena, sema amen. Hakuna ushirikina juu yetu tena, sema amen. Hakuna nguvu za mapepo majini juu yetu tena, sema amen. Kwa nini? Tunao mamlaka ya kushinda mapepo na kumshinda nguvu za giza na uganga na ushirikina wote. Sema amen. Piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu akusaidie mtoto wa Mungu ili macho yako yapate kuona ubora wa ukuu wa uwezo wa Mungu, jinsi ulivyo katika utakatifu. Bwana asifiwe. Macho yako mchana yatiwe nuru, upate kuona level na ubora wa nguvu za Mungu jinsi ulivyo maishani mwako. Na ukishaona rafiki, huwezi kutembea kwa hofu wala kuogopa, utatembea kwa ujasiri, kwa unaamini kwamba unayemwamini Yesu Kristo ni mkuu kuliko yeye aliye nje katika dunia. Bwana asifiwe. Sema amen. Kama na amani mafundisho haya.
Yesu makofi. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine tunaishi kwa kuogopa hata bila sababu yoyote, kwa kutokujua tu nafasi tuliyo nayo, na mwisho wake tunatembea kwa hofu, tunatembea kwa baba, ni kama tunabahatisha bahatisha, lakini si kusudi na mpango wa Mungu utembee kwa hofu wala utembee kwa kubahatisha. Lazima uliamini neno la Bwana kwamba hiki anachonena na wewe ndio ukweli, na uamini kwamba hiyo mamlaka imo ndani mwako. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kwa rafiki, ni kwa neno la Bwana leo uanze kuamini kwamba wewe ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Uanze kuamini hivyo. Bwana asifiwe. Wewe si mtu tu wa kawaida, hapana. Wewe ni mtu mwingine. You are special generation. Wewe ni kizazi kiteule. Aina fulani ya kujilinganisha na fulani kwa sababu mnakaa naye mtaani, mnaona mmepanga nyumba wote, na wakati mwingine labda mko njiani, uko ligi kazini kwako, kwenye biashara, sokoni, alafu unaweza kusema kwa sababu huyo mko naye basi yeye mko sawa. Ni dhana potofu. Hamko sawa. Yeye mzao mteule ni mzao mteule. Yeye milki ya Mungu ni milki ya Mungu. Yeye kizazi ni hakika ni kizazi kiteule, ni mtu wa nyumbani kwa Mungu. Huwezi kufananishwa na mtu ambaye yuko anatambika, anaishi maisha ya kishirikina, anaishi maisha ya ulevi, maisha ya uzinzi, maisha ya kuabudu sana, maisha ya kutegemea uganga na ushirikina. No, kuna tofauti kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa maana Mungu alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza wa yule mwovu Ibilisi, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake ambaye ni Yesu Kristo. Hapo tunatembea kwa ujasiri kama wana katika ufalme wa Mungu. Tunatembea kwa ujasiri kama kizazi kiteule. Tunatembea kwa ujasiri kama watoto wa nyumbani kwa Mungu. Tunatembea kwa ujasiri kama tulio na mamlaka ya kumpiga adui shetani naye akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna ufananisho wowote. Umeokoka, wewe ni kizazi kingine, na huishi kwa asili ya zamani ya mtu mtambikaji au babu yake alikuwa mtambikaji, mlevi, polygamist na wanawake wengi. Huishi kwa asili ile. Ulipookoka tu, historia yako ilibadilika na nature yako, asili yako ilibadilika. Sema amen. Wangapi wanaamini kwamba asili yao zilibadilika? Huko mahali hapa unaamini kwamba asili yako si ile ya zamani ya babu yako mlevi, mtambikaji, anayekuwa anakuaminisha kwamba uishi kwa hirizi. Hebu huko mahali hapa inua mkono wako juu. Mpigie Yesu makofi. Rafiki, tulihamishwa kutoka katika ufalme wa giza ambapo tulikuwa tunatambika, tunaishi maisha ya kuonewa na adui shetani, tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake ambaye ni Yesu Kristo, anaitwa ni kuhani mkuu, anaitwa ni mfalme wa ufalme. Tuko katika ufalme wake, mahali ambapo we are no longer under any bondage, hatuko chini ya utumwa wowote ule. Hapana, kwa sababu Yesu Kristo ametukomboa ndani ya utumwa wa Ibilisi. Tuko huru ndani ya Kristo Yesu. Pigie Yesu makofi. Uko huru ndani ya Kristo Yesu. Mtu yeyote asikudanganye. Umefanyika kuwa huru kutoka kwenye vifungo vya shetani kwa kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na amekupeleka level nyingine, level ya kuwa kuhani na mfalme. Bwana asifiwe. Kama naamini hivyo, mshangilie Yesu kwa makofi. Mungu atusaidie ili macho yetu ya rohoni yapate kuona uweza, ubora uweza wake, lakini ubora wa nguvu zake jinsi ulivyo katika watakatifu. Tukienda tu hivi hivi, tunaweza kufika mahali tukawa tu tuna maisha tu hatuna tofauti na watu wengine. Ni Efeso 1:17, ukianzia pale utaona Efeso 1:17, utaona jinsi ambavyo Mtume Paulo anaombea Waefeso ni kwamba macho yao yatiwe nuru, wapate kuona wito, wapate kuona tumaini la wito wao jinsi ulivyo, lakini wapate kuona ubora wa utukufu wa Mungu wetu jinsi ulivyo, wapate kuona ubora wa nguvu za Mungu jinsi ulivyo katika watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ukianza kutembea tukakuona kwa macho ya kawaida ya nyama, utaanza kutembea umepinda mgongo kwa hofu na kuogopa, lakini Huna sababu ya kuogopa. Kwa nini? Umepewa mamlaka, umebadilishwa historia. Wewe si mwana kwasi tena, wewe ni mwana wa Mungu, mtu wa nyumbani kwa Mungu. Wewe ni lazima ufike mahali utembee kwenye viwango vya kuwa kuhani na mfalme, ili kwamba ukifika mahali kazi za shetani zisiwe nafasi ndani mwako, uanze kuishi kwa utukufu wa Mungu mwenyewe. Watu wanapokutizama waone matendo makuu ya Mungu, wazione ishara na miujiza vikifanyika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Yakiwa madhihirisho ya ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa shetani. Bwana asifiwe. Sijui kama nanena na mtu mahali hapa. Hebu kama kuna kitu napokea, piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tunahitaji kwenda kwenye kiwango kingine cha kumwaibisha adui shetani. Tusiishi tu maisha ya kawaida yasiyo na utukufu, lakini tuishi maisha yenye utukufu. Sema amen. Mungu ni mwema na analo kusudi juu ya kila mtoto wa Mungu kusimama kwa nafasi kama kuhani na mfalme. Na ni vema basi tukapata kuishi kwa nafasi hiyo na kuendelea kusimama kwa nafasi hiyo, ili yale ambayo ni makusudi ya Mungu yaweze kuwa sehemu ya maisha ya kila mtoto wa Mungu. Madhihirisho ya Mungu kwa jinsi tunasimama kwenye ofisi ya kikuhani yaweze kudhihirika maishani mwetu. Bwana asifiwe. Madhihirisho ya Mungu chini ya mamlaka tuliopewa kama wafalme yaweze kudhihirika maishani mwetu. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Lakini pia tusimame kwa nafasi kama wapatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Sema amen. Wale ambao hawajamjua Mungu, kama tulivyosoma maandiko haya kwamba taifa la Israeli walikuwa kwenye uasi mkubwa. Mungu anatafuta mtu asimame kwa zamu ili kuleta upatanisho, apate kujenga mahali palipobomoka, apate kuimarisha boma na hatimaye kazi za shetani zipate kushindwa. Kwa hiyo Mungu anahitaji hii nafasi ulionayo itumike kwa ajili ya utukufu wake, si vinginevyo. Kwa hiyo rafiki, anza kuamini kwamba Mungu alikuita na kukuweka kwenye nafasi hiyo ili madhihirisho ya uwezo na nguvu zake ziweze kuumbika maishani mwako. Watu wasiomjua Mungu wamjue Mungu kwa kutizama mwenendo wa maisha yako, wapate kutizama semi zako, wapate kutizama maisha yako. Wakiona matendo na mwenendo wako, wapate kuamini kwamba hakika huyu ana Mungu ndani mwake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi mengi. Mungu atusaidie sana. Na napenda tusome mambo machache ikiwa ni kazi za kuhani, na tutakuwa tunaenda kumaliza. Muda wetu si rafiki sana, lakini tutaenda kumaliza. Hesabu 3:38 ni jinsi ambavyo kama kuhani tunapata kutunza hali zetu katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kazi ya kuhani ni kutunza utakatifu katika mimbari ya Bwana, ili kwamba ile neema ya utukufu wa Mungu iendelee kudhihirika katika maisha ya watu. Hesabu 3:38, naomba usome.
Tasoma Hesabu 3:38, Biblia inasema, nao na hao watakaopanga mbele ya maskani upande wa mashariki, mbele ya hema ya kukutania upande wa kuelekea mawio ya jua, watakuwa hawa: Musa na Haruni na wanawe, wenye kulinda ulinzi wa mahali patakatifu, yaani huo ulinzi wa wana wa Israeli, na mgeni atakayekaribia atauawa.
Amen. Amen. Kwa moja ya kazi ya makuhani ilikuwa ni kutunza mahali patakatifu, kuweka ulinzi mahali patakatifu. Baada ya uchafuzi wa mahali patakatifu, basi sehemu takatifu iendelee kuwa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaona kwamba ilikuwa ni kazi ya Musa na Haruni na uzao wao. Wale walifanyika kuwa watu gani? Walawi, kwa ajili ya kutunza patakatifu pa Bwana. Sema amen. Katika Agano Jipya pia kila aliyeokoka ana wajibu wa kutunza utakatifu. Sema amen. Kila aliyeokoka maana yake tumefanyika kuwa makuhani na wafalme, na kwa maana hiyo tunao nafasi pia ya kutunza utakatifu. Isifike mahali tukajisahau, mwisho wa siku maisha yetu kama maisha machafu yasiyompendeza Mungu.
Tutunze utakatifu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amen. Kitabu cha Kutoka pia 27 ule mstari wa 20 mpaka 21 kinaeleza jinsi ambavyo pia makuhani walikuwa na kazi ya kuwasha taa ndani ya hema, kuhakikisha kwamba kunakuwa na nuru katika hema. Bwana asifiwe. Sema amen. Wajibu wetu kama watakatifu ni kama vile ambavyo tumeitwa kama mianga katika ulimwengu wa giza. Tunahitaji kutembea katika nuru. Tunahitaji kuwa nuru katika mianga, katika giza. Mahali ambapo kuna giza, sisi tuangaze. Tumefanyika kwa nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ambavyo pia Yesu Kristo alikuja kama nuru ya ulimwengu. Mahali ambapo kulikuwa na giza, giza litoweke. Na Yesu Kristo amekuokoa, amekufanya kwa nuru, na wajibu wako ni kusimama na kuangaza ili giza lisipate nafasi ndani ya maisha ya watu, lisipate nafasi ndani yako, kwa maana ile nuru inapoenda kuangaza, giza halitakuwa nafasi ndani mwako, bali nuru itatawala. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unaamini kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu? Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Kwamba unapopita maeneo ambapo watu wa dunia wako gizani, kwa jinsi ambavyo unapita hapo, kwa jinsi unasimama kwa zamu kama mwanga, maana yake kile kinachoangaza kiangazie maisha yao na nuru itoweke maishani mwao, watu wakapata kuona ule mwangaza ndani mwako na ule mwangaza ukapata kumulika ndani mwao, na mwisho wa siku giza liondoke na wamwamini Kristo au Bwana Mwokozi wa maisha yao. Nuru iangazie mioyo yao, nuru iangazie maisha yao. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Yaani katika mafundisho haya ni lazima ujue, mtoto wa Mungu, kwamba Mungu kupeleka kwenye kiwango cha kuwa kuhani na mfalme, maana yake una kazi ya kufanya. Hakukupa neema kwa maana tu ya kukaa tu, hapana. Lazima idhihirike kwamba unapoingia mahali penye giza, giza liondoke. Watu wanapokaa giza, nuru inapoangaza ndani mwako, ile nuru ikawaangazia. Na kwa jinsi ile nuru ikinaangazia, giza likaondoke maishani mwako, wakapate mambo makuu yanayotangaza ukuu wa Mungu, ili mahali ambapo shetani yuko anawatesa wapate kuwa mbali na kuteswa. Bwana asifiwe. Sema amen. Huko ndiko ambapo Mungu amekusudia usimame kwa zamu kama kuhani na mfalme. Lakini pia mahali ambapo unakuta watu wako wanateswa na mapepo, watu wanateswa na magonjwa mbalimbali, ifike mahali ukiingia mahali pale wamshukuru Mungu kwa uwepo wako, kwamba fulani alipoingia hapa, mwanangu alikuwa anawezeka usiku halali, lakini baada ya kumwombea sasa mtoto wangu analala, mtoto wangu hawezeki tena. Ni kwa nini? Ni kuhani mmoja ambaye ameamini nafasi yake ya kuhani na amesimama katika nafasi, kwa matendo ya Mungu, uwezo na nguvu za Mungu zinadhihirika pamoja naye, kwa maana Yesu Kristo pia anatenda kazi pamoja nasi. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Kwa huko nje watu wanatarajia kupata majawabu ya matatizo yao kupitia mtu mmoja ambaye ni kuhani na mfalme mwenye kutambua nafasi yake, yeye asiogopa. Niwapo kuwashuhudia hapa, mtu mmoja kule Zambia alikimbia mtu ambaye amepagwa na mapepo. Mgonjwa anaingia mlango huu, naye anatokea mlango wa pili. Sasa kule si kutangaza nafasi ya kikuhani, kule ni kujishusha, na unaonekana kama huna mamlaka ndani mwako, huna uwezo ndani mwako. Yeye anatambua nafasi aliyonayo, lazima asimame kwa zamu kutangaza ukuu wa Mungu, kutangaza uwezo wa Mungu. Kama kuna mwenye pepo nasema hiyo ni tenda, unasogea pale katika jina la Yesu, pepo toka. Kwa mamlaka tulionayo ni kukemea. Bwana asifiwe. Wala hatuna maasi ya kubembeleza pepo. Pepo tunakuomba utoke, utarudi siku nyingine. Nafasi yetu ni kukemea pepo, na kwa mamlaka hiyo pepo linatoka. Bwana asifiwe. Kwa Mungu akupe neema, mtoto wa Mungu, uamini katika mamlaka uliopewa kama kuhani na mfalme, na kuanza kumfanyia kazi, kwa maana Mungu ni mwaminifu, madhihirisho ya uwezo wake yataambatana na wewe. Sema amen. Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi mengi. Kuhani pia anayo nafasi kwa maana ya kuhakikisha kwamba taa zinawaka. Anayo nafasi ya kuhakikisha kwamba katika maisha ya leo kama waumini ndani ya makanisa tunakuwa na maombi ya kutosha, tunakuwa na mikesha pia. Hii yote kwa ni nafasi Ya kuwasha moto wa Mungu, ya kuwasha ile nuru, ya kuwasha nguvu za Mungu ziweze kudhihirika katika maisha ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa rafiki, yawezekana kwa huombi, tunasema tuje kukesha, uje kukesha, tunasema tuje kwa maombi, huombi, tuna mfungo wa siku 21 hufungi. Huko ni kujiweka kwenye nafasi ya kukandamizwa na adui shetani. Lakini tunaposhiriki kwenye maombi, tunaposhiriki kwenye mikesha, tunaposhiriki kwenye kufunga, maana yake ule moto wa Bwana unaendelea kuwa sehemu ya kanisa, unaendelea kuwa sehemu ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Tukisema tunamkesha leo, tunafunga leo, tuna maombi maalum leo, rafiki, hebu jisikie kwamba ni mahali pako na uwe tayari kuja kukesha, kwa sababu tunawasha moto wa Bwana. Sema amen. Tunapanda viwango vingine vya kutembea katika ushindi na kumwona Mungu akifanya mambo makubwa maishani mwetu. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Warumi 12 mstari wa kwanza, naomba usome hapo. Warumi 12 mstari wa kwanza. Naomba usome hapo. Thank you.
Tasoma Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen.
Bwana asifiwe sana. Huu ni wito wa Paul, anawasihi kwamba ifike mahali tuitoe miili yetu kama dhabihu ya kumpendeza Bwana, na hii ndio dhabihu ambayo inagusa moyo wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Kuna jinsi ya kujihurumia hurumia sana. Kuna jinsi ya kuona kwamba wewe ni mtu wa kustarehe kukaa tu. Hapana, kama kuhani na mfalme lazima ufike mahali ujitoe kwa dhabihu kwa ajili ya Bwana, kwa maana Bwana amekutenga kwa ajili ya utukufu wake. Bwana amekutenga kwa ajili ya mambo makubwa yanayoleta utukufu katika maisha ya watu. Kwa hiyo lazima ifike mahali ujitoe. Tukisema kufunga, njoo tufunge. Tukisema kuomba, njoo tuombe. Tukisema kukesha, njoo tukeshe. Bwana asifiwe sana. Lakini uwe tayari kujitoa kwa ajili ya kutumikia hii nafasi uliyopewa kama kuhani na mfalme. Jitoe kama dhabihu kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Na by the way, tumepewa huduma ya upatanisho. Sasa unapaswa kwenda kiwango kingine cha kuona mwenzako alikuwa anapata shida, anahangaika, usimame kwa zamu kuhakikisha kwamba shida inaondoka. Wakati mwingine ni nguvu za giza, ni mapepo. Una nafasi ya kuomba kwa ajili yake, una nafasi pia ya kukemea hayo mapepo, una nafasi pia ya kushiriki kumwinua mtu huyu ili atoke kwenye vifungo na aweze kuwa huru. Bwana asifiwe. Na huko pia ni kujitoa kwa ajili ya Bwana kama dhabihu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine tunakuwa watu wa kujihurumia sana, tunakuwa ni watu wa kujipenda penda wenyewe, lakini ifike mahali tuamini kwamba sisi ni dhabihu kwa Mungu wetu, na Mungu ametupa majukumu ya kufanya, ametupa majukumu ya kupatanisha kama makuhani, ametupa majukumu ya kuharibu kazi za adui shetani kwa mamlaka tuliyopewa. Kwa hiyo ifike mahali tuwe tayari kwa ajili ya utumishi huu tulioitiwa. Bwana asifiwe sana. Chochote kile kinachokutenga na utumishi huu ni kwa neno la leo kishindwe katika jina la Yesu Kristo. Aina yote ya pingamizi ambazo zinakutenga kusimama kwa zamu kama kuhani, kama mfalme, ifike mahali pingamizi zote zile zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi mengi. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Mungu akusaidie. Mchana leo kama mchana wako wa kuinuka tena. Inawezekana umekaa hujasimama kwa zamu kama kuhani, kama na mfalme, lakini kwa neno la Bwana leo uweze kuinuka tena, usimame tena, uanze kutembea kwa viwango hivyo vya kutembea kama kuhani, uanze kutembea kwa viwango hivyo vya kutumia mamlaka hiyo, ili kazi za adui shetani zipate kushindwa, lakini madhihirisho ya uwezo wa Mungu upate kuonekana maishani mwako. Sema amen. Sema amen. Rafiki, anza sasa kujitoa kama dhabihu takatifu kwa ajili ya Bwana. Uanze kesho, unaanza leo, kwa maana Mungu kanena na wewe kwa neno lake. Unachopaswa ni kutii. Kama mkikubali na kutii, Kumbukumbu la Torati 28 ukianza mstari wa kwanza. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Unachotakiwa ni kusema niko tayari Bwana, nitumie kadri upendavyo. Niko tayari Bwana kutoka, Niko tayari Bwana kusimama kwa nafasi ili mahali palipobomoka papate kutengenezwa. Niko tayari kusimama kwa zamu ili ukuta ulioanguka upate kujengwa. Niko tayari kusimama kwa zamu ili taifa lililoasi likapate kutoka kwenye uasi likakurudia wewe Mungu, na masamaha na nguvu zako vikapate kuonekana vikiwarejesha watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sasa badala ya kufurahi kwa watu ambao wako wanaangamia, baada ya kufurahi kwa ajili ya watu wengi ambao wako kwenye vifungo mbalimbali, ikupe nafasi ya kuomba kwa ajili yao, ikupe nafasi ya kujitoa kama dhabihu kwa ajili yao, ili kibidi watu hao waombee, kwa maana kwa kuomba kwako zile ngome zilizofunga zinaanguka, vifungo vilivyofunga vinakatika, aina yote ya kuonewa na adui kunashindwa. Ni kwa maombi yako kama kuhani, ni kwa nguvu zako kama kuhani na mfalme. Unapoomba haupigi ngumi hewa, magereza yanaanguka, vifungo vinaachia, kamba zinakatika. Ni kwa maombi yako na jinsi ambavyo uko unajitoa kama dhabihu kwa ajili ya Bwana. Nafurahi kwa ajili ya neno la Bwana leo, na uko tayari kuishi neno la Bwana leo. Piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sema amen. Rafiki, Mungu akupe neema ya kulitii neno la Bwana katika jina la Yesu. Mungu akaumbe kitu kipya maishani mwako katika jina la Yesu. Akuumbie moyo tayari kusimama kama kuhani na mfalme, ili madhihirisho ya nguvu za Mungu yadhihirike maishani mwako katika jina la Yesu. Rafiki, usiogope, amini kwamba Mungu amekupa uwezo, amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, amekupa mamlaka ya kukemea pepo na pepo likaondoka, amekupa mamlaka kuweka mkono juu ya wagonjwa na wagonjwa ukapona. Simama kwenye ofisi yako ya kikuhani na mfalme, ili kwa madhihirisho ya nguvu za Mungu yapate kuumbika maishani mwako. Na Yesu Kristo asema anatenda kazi pamoja na wewe. Sema amen. Hebu Mungu akupe neema ya kuamini kwamba Yesu Kristo anatenda kazi pamoja na wewe na atapata kuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari. Atakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa nini? Wa dahari. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuhofu. Liamini neno la Bwana leo kwamba Bwana amelituma kwa ajili yako likutie nguvu, likupe kusimama tena, likupe kuinuka tena kwa ajili ya mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia yawe sehemu ya maisha yako. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Rafiki, naomba usimame. Praise, pita huku mbele.